Mheshimiwa Rais amenituma nije niwasilishe ahadi yake aliyoitoa ya kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli ambalo Yanga watalifunga kwenye michuano yao ya kombe la shirikisho, lakini Simba watafunga kwenye michuano yao ya ligi ya mabingwa. Najua hapa sitaki sana kutajataja Simba, lakini Mheshimiwa Rais anatoa shilingi milioni 5 kwa kila goli kwa timu zote mbili kama alivyoahidi, na niko hapa mbele yenu kuwakabidhi fedha za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hana mbambamba, akiahidi anatekeleza. Hakuna longolongo, hakuna kusubiri mpaka mrudi nyumbani. Ndio maana nimetoka Dodoma leo asubuhi, nimekuja kuwasilisha pesa ya Mheshimiwa Rais shilingi milioni 5. Hizi hapa Mheshimiwa Rais, milioni 1, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi sana, Mheshimiwa Rais anataka muendelee kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Muiwakilishe vizuri nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, na yeye amedhamiria kuhakikisha eneo hili la michezo analishika vizuri. Kwa Tanzania ameanza na timu ya taifa, amekuja na timu zinazotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa na ataendelea kwenye miundombinu na kila kitu. Hongereni sana Yanga na kila laheri kwenye mashindano yanayofuata.
Tumepokea mzigo wa mama kama alivyosema mama hana pambamba. Tukiwa Ethiopia tumeanza kupokea simu ya kakaangu Msigwa akiniambia mnafika saa ngapi, natakiwa niwe hapo nikabidhi ahadi ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa. Tunamhakikishia Mheshimiwa Rais hizi sisi kama viongozi, kama walivyoweka hamasa kwa ajili ya timu, tunaikabidhi kwa captain hapa hapa, na sisi pia hatuna bambamba.
Tumepata pointi moja away, si tumehuzunishwa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tulichokipata. Tunakuja tena nyumbani kuweza kumkaribisha mgeni wetu, tunaweza kupata ushindi. Tunamwahidi mama siku tutapata ushindi na tutapata hela zaidi ya hizi. Mimi sina mengi kuongea, basi naambia tu mashabiki waje kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 8.